Na mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwepo kuna hii video ambayo Harmonize aliposti katika Insta story yake kipindi fulani hivi ambapo Harmonize alikuwa analalamika sana kuhusiana na mambo ya mahusiano na alikuwa anatafuta mwanamke mwingine mwenye vigezo ambavyo yeye anavyovitaka, yani kwamba mwanamke mwenye shepu, ambapo Harmonize alikuwa anaonyesha kwamba yuko interested na baadhi ya wadada maarufu hapa town, lakini siku moja akaamua kuposti video ya mwanamama. Kuna shangazi fulani hivi alikuwa anacheza, na huyu shangazi bwana ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali maarufu tu huko mitandaoni, lakini sio kila mtu kwamba anamfahamu. Ni bidada ambaye huaga na anatoaga dawa hizi za kuongeza shape na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu dada bwana, yeye huaga anapostigi pia video ambazo zinaonyesha shape yake mwenyewe ilivyo, kwa sababu hawezi akawa anauza, huwezi ukawa unauza dawa za kuongeza shape wakati wewe mwenyewe uko flat screen. Kwa hiyo huyu dada naye pia amejaliwa yuko na shape, kwa hiyo huaga anaposti video zake pia. Sasa hizi video bwana, inaonekana kwamba kuna mojawapo bwana ilimfikia Harmonize na Harmonize akaamua kuiposti akaishare katika Insta story yake pale juu na akaweka ujumbe kuhusiana na kumsifia huyo dada, akasema kwamba bwana, naombeni mumtagi na nini na vitu vingine kama hivyo, kwamba hii ni big, ni huge machine. Yeye mwenyewe Harmonize waga anaitaga hivyo wadada wenye makalio, waga anasemaga kwamba big machine, kama the way Posh ilivyokuaga alikuwa anamuitaga big machine kwa sababu yuko na kalio fulani hivi kubwa. Lakini pia kwa huyu bidada sasa, huyu Madam SOFTENA, yeye bwana yuko na kalio kubwa zaidi. Sasa yeye akasema kwamba hii sio big bali ni huge machine, kwa hiyo naombeni mumtagi. So Harmonize alivyopostingi hivyo bwana, ikazua mjadala mzito sana huko mitandaoni, kwa sababu kwanza kabisa huyu ni shangazi, sio wadada kama wengine wa Maslay Queen. Lakini kitu kingine ni kwamba huyu Madam SOFTENA yeye bwana ameolewa. Umeona bwana, ehe, yupo katika ndoa yake, ana mumewe na familia fresh nini, sema tu ni mfanya biashara na biashara yake huaga anaipromote, na moja kati ya mbinu za kupromote biashara yake ya hizo dawa za kuongeza shape huaga pia anaposti video zake. Sasa Harmonize kuposti ile video bwana, watu wakawa wanajiuliza kwamba mijadala ilikuwa mingi, na hata hapa Trend TV tulizungumza kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na sakata zima la Harmonize kumposti mke wa mtu na kumsifia kuhusiana na mkalio ambao yuko nao. Sasa ikaibua mijadala mingi sana na watu wakawa wanajiuliza kwamba je, huyu madam ndoa yake iko na hali gani kwa sasa? Watu wengi mno walikuwa wanajiuliza hilo kwamba Madam SOFTENA bwana, ndoa yake ipo kweli na usalama, mumewe ameelewa kweli? Kwa sababu naelewa kabisa kwamba kuna wanaume wengine hawawezi wakaelewa vitu kama hivi, lakini pia kuna wanaume wengine ni waelewa kutokana na kwamba akiangalia context ya hii scenario ilivyotokea anaweza akaelewa kutokana na kwamba mkewe ni mfanyabiashara wa hivi vitu, anajiexpose mitandaoni kwa ajili ya kutengeneza biashara yake iende, na hawa wasanii nao pia ndo vitu vyao hivi, na wala inaweza isilete shida. Kwa hiyo Madam SOFTENA ali-explain kwa mara ya kwanza, alipigiwa simu akaelezea, na sisi tukaruka nayo tukakuelezea kitu ambacho Madam SOFTENA alichosema kuhusiana na mume wake, jinsi alivyo react kuhusiana na ile posti ya Harmonize na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea huko mitandaoni. Kama unavyoelewa kwamba wabongo hawanaga dogo, kikitokea kitu kidogo tu wanakikuza. Sasa akaelezea hiyo mara ya kwanza, lakini mara ya pili sasa hivi ni kwamba amefanya tena interview na ameelezea kiundani zaidi kuhusiana na reaction ya mumewe baada ya Harmonize kumposti huyu madam na kumsifia kuhusiana na shape ambayo yuko nayo. This time around ni kwamba ameelezea kiufasaha, ameelezea vizuri, ameweka mambo clear kwamba hii issue ya kupostiwa na Harmonize haikuleta shida yeyote katika ndoa yake. Mumewe wala hakumind, hakuchukia, mambo mengine yakaendelea kutokana na kwamba mumewe kwanza kabisa ni mtu mwenye elimu na ni anafahamu kitu ambacho mkewe anachokifanya. Umeona bwana, eh? Lakini pia vile vile ni kwamba hii haikuleta shida kwa sababu huyu madam ni kazi yake anayoifanya, na Harmonize labda huenda alikuwa hajui kama yeye ni mke wa mtu, na wala haijalishi wala haihusiani kabisa na hii scenario. Na Harmonize alichokifanya wala sio kitu kibaya, kwa sababu tu amesifia, ameadmire kitu ambacho kinachoonekana wazi wazi, kwa sababu kama yeye jinsi alivyo anaonekana. Kwa hiyo mtu akiadmire wala hakuna ubaya wowote, ni vitu vya kawaida. Lakini leo ameongeza pointi nyingine ambayo ime make sense zaidi, akasema kwamba sababu nyingine ambayo imefanya mumewe asicomplain sana kuhusiana na kupostiwa mkewe na Harmonize na kusifiwa kuhusiana na shape ambayo yuko nayo, kutokana na kwamba iwapo kama Harmonize angekuwa labda ana nia ya kuanzisha mahusiano na huyu dada, wala asingeposti kwenye Insta story. Unaelewa? Hicho ndo kitu ambacho Madam SOFTENA amekuja kukizungumza. Kwa hiyo hata mumewe pia amelitambua hilo kwamba iwapo kama Harmonize angekuwa anataka kutembea na huyu dada au labda angekuwa na nia yoyote ile tofauti na kuposti tu kama vile kuchangamsha mitandao, wala hasinge mweka pale katika Insta story, angemtafuta low key kwa siri. Bwana angetafuta kwamba angeuliza tu watu wake wa karibu ni nani, angemDM, wangefanya siri na haya mambo wala hakuna mtu angejua, yangeendelea huko behind the scene. Lakini iwapo kama Harmonize ameposti pale, manake ilikuwa tu ni for fun.
Ushaelewa? Haikuwa labda kwa sababu labda kweli anataka kuwa na mahusiano na yeye au labda alikuwa na nia yoyote ile ovu. Kwa mujibu wa Madam SOFTENA ndo amezungumza na kuweka wazi kwa upande huo. Na pia vile vile ni kwamba ameielezea hivyo vizuri kabisa na ni kitu ambacho kime make sense kwa baadhi ya watu, lakini watu wengine wamecomplain sana kwamba bwana, okay sawa, wamezungumzia hivyo na mambo mengine kibao, lakini pia wakaja na pointi nyingine. Wabongo kama unavyoelewa huwaga hawana dogo. Ngoja kwanza umsikilize kidogo yeye mwenyewe Madam SOFTENA alichokizungumza kuhusiana na issue ya mumewe alivyo react kuhusiana, yani kwamba haku react negatively kuhusiana na issue ya kupostiwa na HARMONIZE, kwa sababu ameelewa kwamba iwapo kama kungekuwa kuna kitu chochote kile kibaya kati ya huyu madam na HARMONIZE au HARMONIZE angekuwa na nia yoyote ile ovu, asingeposti moja kwa moja mitandaoni, angefanya kwa siri gizani huko, hakuna mtu ambaye angejua.
Mimi ni mke wake na angekuwa na nia mbaya na mimi yule kaka asingeniposti, angenitafuta tu gizani, lakini
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii interview bwana imemake headline, imeenda viral, wadau wamekuja kucomplain kwamba okay sawa, mmezungumzia hizo scenario na nini, lakini imekuwaje bwana siku hizi waandishi wa habari mmeanza kuzungumzia makalio ya watu? Yani mmemuita mtu studio kwa ajili ya kumhoji kuhusiana na makalio yake. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kucriticize interview nzima kwa huo mtazamo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Siki Soja anasema kwamba bwana, hivi waandishi wa habari wa siku hizi hamna content za maana. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema yani mtu anaitwa kuja kuongelea makalio yake, kweli dunia imeisha. Kwa mtu anasema yani mtangazaji hapa amekuja kumuoji, ametulia kabisa kwa ajili ya kuongelea makalio ya huyu dada. Huu ni uchizi. Hiki kweli kizazi cha nyoka tunaangamia. Kwa mtu anasema bwana, wapi wapi wewe mumeo anajua kabisa hamna kitu na ndio maana hajaona wivu. Kwa mtu anasema bwana, huu ni ujinga, haya ni maradhi na umaskini. Nyerere alishazungumzaga. Kwa sababu bwana huyu naye pia anacheza na anavyoongea hapo ni mtu huyu anayecheza na anayeongea hapo ni mtu mmoja, au ndo mambo ya filter kuwa mweupe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu sasa huyu dada cha kufurahi hapo ni nini? Kwani HARMONIZE ni nani kwako? Ni nabii? Wanawake hebu jitambueni. Je, aibu hii ni aibu, hii ni aibu kubwa. Kuimba mziki ndio watu wamekuwa wajinga kiasi hiki. Kwa mtu mwingine amekuja amesema bwana, huo ni uongo, huo ni uongo, sidhani kama kweli mumewe ameliacha ili swala lipite tu kiurahisi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, hayo makalio au ni maputo. Bwana, mbona mambo mengine yamekuwa kama mizigo tu. Kwa mtu anasema bwana, ila waandishi bwana wa siku hizi mna vituko. Kwa sababu bwana, ogopa sana mwanamke akikwambia kwamba anachokupendea wewe ni muelewa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba ogopa sana mwanamke akikwambia kwamba anachokupendea wewe ni muelewa. Kwa mtu sababu bwana mumewe anafurahi ila kuna siku atakuja kulia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa sasa kwamba mume anafurahia upostiwe sababu ya makalio au ndio ule wimbo wa haya bwana. Kwa mtu sababu bwana mwanaume anasema kwamba bwana wanaume mnatudhalilisha sana wanaume wenzenu kiukweli. Inakuwaje unaacha vitu kama hivi vitokee? So hizo ni comment ambazo tumekutana nazo huko mtandaoni kuhusiana na hiyo interview. Na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.